For the public consumption. Gentleman is here.
Tangu weekend iliyopita, taarifa ambayo imechukua nafasi inahusisha rappers kutokea nchini Marekani, J. Cole pamoja na Soulja Boy. Tarehe 4 ya mwezi huo, rapper Soulja Boy alikuwa akireact kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter kwa kushusha matusi ama maneno makali kwenda kwa rapper J. Cole, na hii ni kutokana tu na kile ambacho alikifanya kupitia Safe Place Podcast. Rapper J. Cole alipokuwa akihojiwa na rapper Lil Yachty na kusema kuwa hakuwa akivutiwa na muziki wa rapper huyo kutokea Chicago na kuwa hakuwa akipenda hit ya Crank That ya rapper Soulja Boy ambayo ilitoka mwaka 2007, licha kuwa ilimchukua muda kuweza kuielewa sound ya muziki wake na kujikuta kwa baadaye tu anavutiwa na muziki wa rapper huyo kutoka Chicago. Sasa huenda ilitafsiriwa vibaya na rapper Soulja Boy ambaye kuanzia tarehe 4 mpaka siku ya jana alikuwa akishusha maneno makali kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter, tena akimtag rapper J. Cole moja kwa moja. Baada ya kipande hicho cha video kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, reaction ya kwanza ya Soulja Boy kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter alianza kwa kutweet na kusema, yani kwanza kumtaja hapa J. Cole na kusema kwamba yo brother, usizungumze na mimi ama usilizungumze, usilitaje jina langu kabisa. Mimi sio Lil Pump, Drake ama hao rappers wengine wapuzi. Hakuishia hapo, baadaye akaja kumuita kahaba J. Cole na kumtusi. Hakuishia hapo pia, akamemtishia, yani akatoa maneno makali ya vitisho na kumuumiza zaidi J. Cole. Akasema kwamba mimi, yani Soulja Boy, nimetengeneza number one record, yani wimbo ambao ulishika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 akiwa na umri wa miaka 17 tu, na single hiyo ilitoka mwaka 2006. Lakini kwa J. Cole kwenye maisha yake ya kimuziki hajawahi kuwa na solo project ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kama hayo mpaka hivi majuzi kupitia single ya First Person Shooter ambayo ameshirikishwa na Drake kushika nafasi ya kwanza. So Soulja Boy akawa amemgusa pabaya J. Cole kwa kudai kuwa Drake ndio amekupatia single namba 1 kwenye maisha yako ya kimuziki, lakini wewe kazi ambayo ni solo haijakuwa na mafanikio kama hayo. Akaenda mbali na kusema kuwa wewe uko sign chini ya record label ambayo wamekusign kwa 3-6 deal na kuwa mapato yote wanachukua, wewe wanakupatia asilimia 20 za mapato tu, lakini mimi nina own record label yangu ambayo ninaingiza asilimia 100 za mapato yote. Kisha akamesema kwamba ni kama mtu ambaye amemzungumzia vibaya kwa ajili ya umaarufu, lakini pia kamtusi J. Cole pamoja na mashabiki ambao wanaofuatilia muziki wake. Sasa Nicki Minaj siku ya jana ni kama aliamua kuingilia ugomvi. Kwanza alienda live ye mwenyewe ni kivyake Nicki Minaj na kuzungumzia kile ambacho alikifanya kupitia tuzo za MTV zilizofanyika wiki kadhaa zilizopita na kutumbuiza nyimbo tatu huku akiwa pia ni host, na moja ya single ambayo alitumbuiza ilikuwa ni mpya, haijatoka, inapatikana kwenye albamu yake ambayo inakuja. Na hiyo kazi amesample moja kazi ya Soulja Boy ambayo bado haijawa cleared. So baada ya kuperform bila kumtaarifu rapper Soulja Boy ni kama alionyesha kutokufurahishwa. So hapa ni kama akawa anatolea maelezo, yani Nicki Minaj kile ambacho kiko behind, na sio hivyo tukugusia sasa swala la J. Cole kwanza kumtaka Soulja Boy kumwomba radhi J. Cole kwa maneno ambayo ameweza kuyafanya na kusema kuwa amemuelewa vibaya tofauti na kile ambacho alikimaanisha rapper J. Cole, kwani alimzungumzia in a positive way kwenye podcast, anamaanisha J. Cole kumzungumzia Soulja Boy kwenye maisha yake kimuziki na kumtaja kuwa alitengeneza ama alifungua milango kwa rappers wengine kutokea Chicago. Hii ni tofauti na hiki ambacho alikielewa Soulja Boy kwenye maelezo ya J. Cole, kwani ilikuwa ni sehemu ndogo tu kwenye interview nzima ambapo kipande hicho kilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kureact vibaya. Sasa baada ya Nicki Minaj kuweza kutolea maelezo hayo, lakini pia kuwasiliana in person siku ya jana hiyo hiyo, Soulja Boy akaamua kwenda live Instagram na kuamua kumwomba radhi rapper J. Cole na kusema kwamba samahani, sikujua, nimezungumza na Nicki Minaj kanieleza kwenye mazingira yangu ya kimuziki nimekulia kwenye upande wa watu kunichukia sana, na hiki ni kitu ambacho wasikivumilia hata kidogo. Akuishia hapo. Kwenye akaunti yake ya Twitter papo hapo akaja kuandika hivi: nimekukosea J. Cole, samahani sana kwa kutokuelewa kile ambacho ulikimaanisha. Endelea kufanya mambo yako, tupo kwenye dunia mbili tofauti, mimi ninasimama kwa upande wangu. Ni tofauti sana ama ni ngumu kwa wewe kuja kwenye upande ambao mimi tayari nipo. Kwenye maisha yangu nimekuwa nikidii kwa muda mrefu sana na chuki, na sikutegemea kama pia hili lingetoka kwako. Kwenye tweet iliyofuata akaja kusema kwamba nimezungumza na Nicki Minaj na nimekiri ya kuwa nilichokifanya nimekosea, na kuwa kwenye maelezo yako ulikuwa ukinipa maua yangu, ninaacha hilo libaki kama lilivyo. Samahani tena na ninakiri kwa kukosea kutokana kuwa nilifikiri unanizungumzia kwa ubaya. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi, licha kuwa mpaka sasa rapper J. Cole hajareact chochote kwa kile ambacho hapo mwanzo Soulja Boy alikianzisha kama sehemu ya reaction, lakini pia hata msamaha wake. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention!
Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.